Na mkuu wa wilaya Kinondoni mkoani Dar es Salaam Ali Hapi amemwagiza afisa utumishi wa wilaya hiyo kumsimamisha kazi afisa afya wa kata ya Kigogo Grace Masagia kutokana na kushindwa kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Hapi ametoa agizo hilo wakati akizungumza na watendaji wa kata ya Kigogo ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kukagua shughuli mbalimbali. Taarifa ya Evelyn Francis inasomwa hapa studio.
Ni ziara ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ali Hapi yenye lengo la kukagua shughuli mbalimbali wilayani mwake, na hapa ni katika kata ya Kigogo. Akiwa katika kata hii ya Kigogo, Hapi anatoa agizo la kutaka kusimamishwa kazi kwa afisa afya wa kata hiyo.
Sijui mtafanyaje, hilo sio kazi yangu, lakini nataka nikute mitaro hii misafi.
Mkuu huyo wa wilaya ya Kinondoni pia anawataka viongozi wa ardhi katika kata ya Kigogo kuhakikisha wanafuatilia hati miliki ya maeneo ya kata yao.
Wale wote ambao wamevamia maeneo ya shule, tunajipanga kimkakati kuhakikisha kwamba tunawatoa kwenye maeneo yetu ya shule. Kwa hiyo moja, kila ambaye anajijua amevamia eneo la shule atoke mwenyewe kabla hatujaenda kumbomolea. Tutabomoa, tutafufua mipaka ya shule zetu ya asili zote ili kuhakikisha kwamba tunawaondoa wote ambao wamevamia na kuingilia maeneo ya shule zetu. Tutafanya hivyo kwa zahanati, tutafanya hivyo kwa masoko. Na haya ni maagizo ya serikali kupitia waziri wangu wa TAMISEMI Mheshimiwa George Simbachawene.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Gilman Rutihinda Nathaniel Philip akatoa kilio chake kuhusiana na mgogoro wa ardhi baina ya shule hiyo na majirani zake.
Kuna bwana mmoja hapa anaitwa Milanzi. Yule Milanzi ni mtoto wa mwalimu mstaafu ambaye ni marehemu na alikuwa anafundisha hapa Kigogo. Kwa hiyo yule mama marehemu alijipatia eneo pembeni mwa shule, na eneo hilo lilikuwa la shule zamani. Kwa hiyo walikuwa wanatumia ile loophole ya kusogeza mpaka wa shule, ndio taarifa ambazo tunazo. Kwa hiyo sisi tulikuja kukasirika sana baada ya kusikia ni mtoto ambaye ni wa mtumishi wa serikali ambaye ni mstaafu ndiye alikuwa wanaanza hiyo. Kwa hiyo familia ya wale mabwana ikawa inasogeza sogeza huo mpaka. Sasa swala lile na sisi hatukulipenda.
Wakati huo Hapi amezuia ujenzi katika eneo la Tegeta kwa Ndevu uliokuwa ukifanywa kinyume cha sheria, ambao ulikuwa ukiwazuia baadhi ya wakazi wa eneo hilo kukosa njia ya kupita. Hapi amemtaka mtu aliyekuwa akifanya ujenzi huo kuwasilisha vibali vyake vya ujenzi kwa maafisa ardhi wa wilaya ya Kinondoni ili vikaguliwe. Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.